Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, yakuza heshima yako
Alhamdulillah haqa hamduh wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd.
nisikilize
Tukiendelea kufafanua sifa ya huruma. Huruma ni sifa ambayo kwamba kila Muislamu anatakana kujipamba nayo, na Uislamu wote ni huruma, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitumwa kuja kuwahurumia watu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kwa hivyo kwa Muislamu ambaye kwamba asiyowahurumia watu, basi anakuwa hajapambika katika sifa miongoni mwa sifa za Uislamu. Katika sifa kuu za Uislamu ni kuwa na huruma baina yetu, na tutakapokuwa na huruma baina yetu ndio tutapata baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa ni wenye kuelewana, tutakuwa ni wenye kusikilizana katika mujtamaa wetu, kwa sababu tunahurumiana. Na huruma ukikosekana, basi kila balaa na kila uovu utaenea, kwa sababu ule huruma umekosekana. Kwa hivyo binadamu yeyote ambaye kwamba ana uwezo kumsaidia na kumhurumia mtu, basi ni wajibu kwake yeye kufanya jambo hilo. Lakini kama tunavyosema kuwa kila mtu anayeishi katika mujtama, katika mtaa fulani, katika kijiji fulani, katika jiji fulani, anaona vile watu huruma, vile watu wamelivyopoteza manake huruma, watu hawahurumiani kabisa. Leo katika miji mikubwa ukiingia utakuta mfano ndani ya muwasalat al-amma, hizi public transport, kuna wakati utakuta kuna mtu manake amelemewa na nauli au tiketi, au ameingia hakujua ile bei ambayo kwamba iliyoko, basi unaona watu wamekaa na yule kama ni mtu mzima, ni mama mtu mzima ama ni mzee mtu mzima, anaulizwa nauli, amelipa, mfano imepungua, inaweza kuwa ni shilingi labda 10 ya Kenya au shilingi 5, na yule manake conductor anasisitiza anataka hizo pesa, na kila mmoja manake hakuna huruma, kila mmoja amenyamaza, kila mmoja anashika shughuli yake, kila mmoja ana simu yake. Mara unaona mtu huyo mzima, ni mama, ni bibi, anashushwa kwenye gari. Huruma uko wapi? Bali utakuta katika visa ambavyo tumeviona ni kuwa kuna baadhi ya hao ambao kwamba ni makondakta hayo magari, ikiwa mtu manake hana pesa zilizotosha. Wengine tumeona katika vyombo vya habari wanaangushwa huku gari linakwenda manake mwendo wa kasi. Aina rahma, aina alinsania, huruma uko wapi? Hata ubinadamu pia uko wapi? Kwa hivyo tukitaka kuhurumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwahurumie manake watu wengine. Kwa hivyo mifano ni mingi sana ambayo kwamba leo tukiingia katika mitaa yetu tutaona manake vile huruma umepotea. Kama tulivyosema, unamuona mama maskini alfajiri anapeleka watoto wake skuli, na wewe ambaye kwamba Mungu amekupa nafasi kidogo, unapita na gari njia hiyo hiyo kila siku, wala moyo manake haukugongi. Nakumbuka labda pale unapokwenda ni njiani, hutaingia huku wala kule, na kama anavyosema manake you have nothing to lose, kwa kuwasaidia wale watoto wa maskini, watoto wale mayatima, kwa kuwabwaga pale katika ile shule yao mfano, hutoengeza mafuta wala hutowabeba mgongoni, bilaks, bali utapata baraka kwa kuwaingizia manake furaha na tabasamu katika mioyo yao. Kwa hivyo aina shafaqa wa rahma ya jamaat alkhair, man la yarham la yurham, yeyote ambaye kwamba asiyohurumia watu basi Allah subhanahu wa ta'ala pia hatamhurumia. Ndio tunakuwa tunakaa chini tunalalamika, tunasema biashara haziendi, tunasema mivua hainyeshi, lakini kwa sababu tumekosa ule huruma, tumekosa huruma, tumekosa kuhurumiana. Kwa hivyo tutalia sana na matatizo mengi ambayo kama yanayotukumba ikiwa sisi kwanza tutakuwa hatuhurumiani sisi kwa sisi. Kwa hivyo katika manhaji ya Uislamu kama tulivyoeleza katika hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, si katika sisi asiyewahurumia wadogo zetu, wa yuwaqqir kabirana, na asiyeheshimu watu wazima wetu. Kwa hivyo hii hadithi ina vipande viwili. Cha kwanza ni kuwa si katika sisi asiyewahurumia wadogo zetu, watoto wetu. Kwa hivyo mtu mzima anatakiwa na Uislamu amhurumie mtoto, manake baba awahurumie watoto wake, asiwadhuru kwa kuwapiga, na kama itabidi kuwatia adabu awatie adabu. Maanake kuna tofauti kati ya taadhib na taadib.
Taadhib ni ile kuwaumiza na kuwapiga na kuwatoa damu na kadhalika. Hiyo si mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali watakana taadib, kuwatia adabu kwa kuwafundisha, kwa kuwaelezea, kwa kuwaelekeza. Hiyo ndio taadib. Kwa hivyo inatakiwa baba awe na mapenzi na watoto kiasi ya kwamba akiingia nyumbani, maanake wote wanakuja kwa fujo na tabasamu. Sio baba akiingia maanake huzuni unatanda ndani ya nyumba, kila mmoja anajificha, wengine wanaingia chini ya mivungu na kadhalika. Hiyo si katika sifa ya Muislamu. Sifa Muislamu ni ile ambayo kwamba anawahurumia watoto wake, anajenga ule urafiki baina yake na watoto wake. Na sehemu ya pili, wayuqir kabirana, na wale ambao kwamba ni watoto wanatakana kuwaheshimu watu wazima. Watoto lazima waheshimu watu wazima, watoto lazima waheshimu baba zao, mama zao, babu zao, shangazi zao, wajomba zao, kina mama wadogo, mama wakubwa, wote hawa wanatakana kuheshimiwa na watoto. Na mtoto anabaki kuwa ni mtoto, hata kama ukawa ni rais wa nchi, ukawa ni mfalme, lakini bado wewe ni mtoto. Mbele ya babako ni mtoto, mbele ya mamako ni mtoto, mbele ya shangazi yako ni mtoto, mbele ya mjombako ni mtoto. Kwa hivyo kwa wewe kuwa una cheo katika serikali, ama kwa wewe kuwa umesoma, unaweza kuwa ni mwalimu, unaweza kuwa ni mdaktari, unaweza kuwa ni mhandisi, unaweza kuwa ni mfanyibiashara, Mungu amekufungulia kidogo. Sio kuwa sasa wewe utoke katika daraja ya utoto uwe kuwa wewe ulikuwa ni mtu mzima, la, unabaki pale pale kuwa wewe ni mtoto. Lakini leo maal asafi shadid tunaona kuwa watoto wanawadharau baba zao, mama zao, wajomba zao, shangazi zao, babu zao, bali wengine wanawatukana, wanawatolea fidhuli, wanawapeleka polisi, kwa chifu, kotini na kadhalika. Na wengine hutumia misemo ambayo kwamba sio sahihi, akwambia, anaambia watu wazima, lazima tuheshimiane. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia, laisa minna man lam yarham saghirana, wale watu wazima wanatakana kuwahurumia watoto wadogo, na watoto wadogo wanatakana kuwaheshimu wale watu wakubwa. Kwa hivyo si katika sifa ya Muislamu mtoto kumdharau mtu mzima yeyote, na si katika sifa ya Uislamu mtu mzima kutomhurumia maanake yule mtoto mdogo. Nasallallahu alafwa wal afia, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari. Haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.
Tabia